J Habuba, mimi sitaki story na Subaru. Maneno na kureform, kwenda being an activist, mambo wengine kama ni muziki, wewe njoo tuongee maneno na muziki, hiyo mambo wengine siasa, hamna, sitaki.
Kwa hivyo umekataa story za J Habuba kumwambia mama na reformist, umekataa kabisa.
Hizo sitaki. Yaani mimi kitu anamwambia asiaitaja mambo na activist kwangu, asitaje ma reformist kwangu, maneno na sijui hata mpaka sasa hivi nimeamua kuacha gospel sababu ya hiyo reform anataka sijui hizo ma reformist zake. Hizo kuingilia makanisa. Bana, kuna mambo mengine ni ya kuingilia, lakini usiingilie kanisa, usiingilie siasa, ina mambo yake. So you just based on one place. Yeah.
Producer, lipo swali hapa ambalo umeweza kuliguzia mtazamaji wangu na kuambia hashtag ndani ya Mike Moto ndani ya KURIAN Presenter TV. Nimeweza kuona umesema kwamba umeweza kutoka katika ngoma za gospel umeingia katika ngoma za secular. Naomba tuambie mbona na ni kitu gani kilisababisha ukaamua kutoka katika gospel ukaingia kwa secular?
Unajua mi nafanya mziki wa seben, nafanya Lingala. So mziki wangu ulikuwa wa nilikuwa nacheza design ya Kikongo.
Kikongo.
So unapata nikakuja nikaangalia hapa kila mtu ni Kikuria mara you know the type of Kurian music. Lazima hizo vitu zigonge ndani ndio kuruka sijui nini. So nikajipata ni mimi mwenyewe. Alafu hakuna support, so unapata yani okay, tuseme wasanii wa gospel hapa Kuria wako na ile mimi nataka nikae mwenyewe hivi, unaona?
Ile like hakuna umoja kusapotiana nini?
Hakuna umoja wa kusapotiana. Like in the gospel niliona kuna huyo Kifaru Insam, nikaona anaitwa nani, Thompson sijui nani. Hawa kina DJ Mnyanku, unaona at least kuna ile kusapotia, watu wanasapotiana, unaona?
Wanasapotiana.
Lakini gospel ukweli my friend, gospel hakuna support yoyote. Unaona? Alafu unajua shida na ukitaka hapa Kuria usikike katika gospel lazima uimbe nini? Kwaya. My friend, sasa kwaya surely kwaya utaenda kuimbia vijana? Hmm? Kwaya huwezi ukaimbia vijana.
Je, huoni kwamba ni makosa kwa Mungu? Maana Mungu ndiye aliweza kukupatia hiyo neema ya kuimba. Huoni kama kwamba ni makosa kutoka kwenye gospel kuingia katika ngoma za secular ambazo ni ngoma za secular na ngoma za kidunia? Una wivu na Mungu?
Okay. Okay. In my church I do play instruments, bado hapo namtumikia Mungu. Na pia there's part, kuna nyimbo ambazo nimetoa tu nyingi za gospel. At least hizo pia zime.
Ngoma ya kwanza ni kama gani?
Okay, nimetoa wimbo wa kwanza ulikuwa Yesu Unanipenda.
Unanipenda.
Wa